Tunajua tuna majukumu mengi na hasa jukumu lililoko mbele yetu ambalo ni zoezi la sensa ya watu na makazi ambalo bado linaendelea kwenye maeneo yetu. Kwa hiyo tukaona hatuna muda mwingine, tukaona basi kwa muda huu wa leo tutenge kufanya vikao vyote ili watu waweze kuendelea kuhesabiwa kwa siku ya kesho na siku zinazofuata. Kwa maana baada ya zoezi la sensa ya watu itafuata siku mbili ambayo itakuwa ni zoezi la makazi. Kwa hiyo tuendelee kuwapa ushirikiano wale makarani wa sensa watakapopita kwa mara ya pili tena kwa ajili ya kuchukua takwimu za makazi. Kama mnavyofahamu kwamba mwaka huu ndio mwaka wa kwanza wa kufanya sensa ya watu na makazi. Siku zote tunaita sensa ya watu na makazi, lakini ilikuwa ikifanyika sensa ya watu tu. Lakini kwa mwaka huu inafanyika sensa ya watu na makazi, na ndio maana mnaona maswali ni mengi kidogo, lakini lengo kubwa ni kupata takwimu zote zinazohitajika kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu. Na kawaida sensa inafanyika ndani ya miaka 10. Kwa hiyo tukishachukua sensa sasa hivi itatuwezesha kupanga mipango ya miaka 10 ijayo. Kwa hiyo tukaendelee kutoa ushirikiano, lakini pia kutoa elimu kwa jamii kwamba hii sensa ni kwa madhumuni ya kufanya kwa ajili ya mipango ya maendeleo na si kwa dhumuni lingine lolote. Watupe ushirikiano kama na mashamba, kuna maswali nauliza mashamba, mifugo. Hata wakati unaandaa bajeti ya mbolea, unaandaa bajeti ya mifugo, unaandaa bajeti ya kitu fulani, lazima ujue una wakulima wangapi katika eneo lako. Kwa hiyo tuhamasishe wananchi wetu waendelee kujitokeza na kutaja uhalisia wa vitu ambavyo wanavimiliki. Kwa sababu unakuta tunalalamika kwamba mbolea kwetu haijafika, lakini tunajua tunataka idadi gani. Madawa hayajafika, tunajua tuna watu wangapi wa kuwahudumia. Lakini kama tukijua kwa takwimu zikapatikana, itakuwa ni rahisi hata waheshimiwa wabunge kuwasilisha bungeni. Kwa mimi na idadi ya watu kadhaa, lakini napewa bajeti kidogo. Kwa anakuwa anarejea kwenye sensa, kwenye idadi ya watu kwenye sensa, kwenye kata yake au kwenye jimbo lake. Kwa sababu kuna baadhi ya fedha za ruzuku zinatolewa kulingana na idadi ya watu, lakini kuna zingine zinatolewa kulingana na ukubwa wa eneo fulani. Sasa kwa mfano unajenga labda shule, lazima ujue kwamba anahudumia watu wangapi na watoto wangapi katika eneo hilo, au ndani ya miaka fulani tunahitaji kuwa na watoto wangapi. Sensa ndio itakayotuwezesha kujua tunajenga madarasa mangapi, kuliko kama sasa hivi kila mwaka tukimaliza darasa la 7 tunaanza kuhangaika kutafuta madarasa sasa ya kidato cha kwanza, kwa sababu tunakuwa hatujui watu wangapi wapo katika maeneo yetu. Lakini tukijua itawezesha pia hata serikali kupanga mipango yao vizuri ya kuleta maendeleo kwenye maeneo yetu na kugawa katika usawa ili wananchi wote waweze kufaidi keki ya taifa.